Karibu mpenzi mtazamaji wa Benciko Creativity. Leo ni tarehe 9 Disemba na siku ya leo kama tunavyojua kuna tukio kubwa katika nchi yetu ya Tanzania, lakini leo tupo katika eneo hili la Tehi Enterprises Limited Company. Hii ni kampuni ambayo inadili na kutengeneza vyuma mbalimbali, yani inachonga vyuma vya aina mbalimbali. Kama unataka spare parts za mashine, unataka spare parts za magari, ukitaka kutengeneza vyuma vizuri unakuja Tehi Enterprises Limited na utapata kila kitu ambacho unakihitaji. Lakini tumekuja hapa leo kwa sababu Tehi Enterprises Limited imeandaa charity ambayo inafanyika hapa katika maeneo ya Tegeta. Kumbuka hii ni kampuni ambayo inazalisha, kwa hiyo kwenye kuzalisha lazima wa give back kwa jamii, na ndio hivyo wanavyo give back kwa jamii kwa kusaidia watoto yatima kama hivi. Kwa hiyo usikose kusubscribe pia channel yetu ya Benciko Creativity ili uendelee kupata updates zetu kila siku. Kuwa nasi kuanzia mwanzo hadi mwisho. Karibu tena mpenzi mtazamaji wa Benciko Creativity. Kama nilivyokuambia kwamba tunapiga story kidogo na wafanyakazi hapa, lakini kwanza kabisa nipo na mkurugenzi wa Tehi Enterprises Limited na tutamuuliza baadhi ya maswali ambayo yanahusiana na kampuni yake na atatuelezea vizuri na kuhusiana na hii siku ya tarehe 9 Disemba. Bibi, shikamoo.
Marahaba.
Samahani, tunaomba ujitambulishe, unaitwa nani na wewe ni nani katika kampuni hii?
Mimi naitwa May William Hiza, kwa jina maarufu wamezoea kuniita Mama Hiza, na ni mkurugenzi wa Tehi Enterprises Limited. Tuko hapa tangu mwaka 88 na kazi za Tehi tunashughulika na mambo yote ya vipuri ya vyuma tuseme. Tunachonga spare za magari, tunachonga spare za makampuni, tunachonga vitu vyote mbalimbali vinavyohusu chuma.
Aha, mpenzi mtazamaji, kama ulivyosikia kwamba hapa wanadili na vyuma. Yaani kama wewe una tatizo lolote la kuhusu vyuma, kama una tatizo la vyuma, spare zote za magari ambazo vinahitaji vyuma, unaweza ukaona Tehi Enterprises Limited, kwa sababu kwanza wana experience ya kutosha kuanzia mwaka 88 mpaka leo, sio mchezo. Ni muda mrefu sana umepita. Kwa hiyo inamaanisha experience ipo juu sana. Kwa hiyo ningependa kujua kwanza katika hii kazi yenu hapa changamoto zipi ambazo mnakuwa mnazipitiaga?
Tunapitia changamoto nyingi tu kwa sababu chuma ni chuma, lakini anayechonga ni mwanadamu. Sasa anapokuwa anachonga chuma inaweza ikatokea bahati mbaya, labda akakosea. Sasa kwa mteja kidogo inakuwa usumbufu, kwa sababu mteja anakuwa anaona kwa sababu ni mashine na mtu anafanya lazima iwe kama anavyotaka, lakini inatokea kwamba mistake ni kwamba anakosea, lakini huwa tunakaa na mteja, tunaelimishana, basi tunamtengenezea kitu chake jinsi kinavyokuwa na anaridhika.
Sasa leo tarehe 9 Disemba tumeona mmeandaa tukio kubwa sana ambalo ni zuri katika jamii, kwa sababu ikiwa ni kampuni ambayo inazalisha lazima mjue ku give back pia kwa jamii. Na tumeona mmeandaa charity ambayo mnaenda kuwatembelea watoto yatima na kuwapa chochote ambacho mmeweza kujaliwa. Hem, tueleze imekuwaje na nini kiliwafanya mkaanza kufikiria kitu kama hichi?
Kwanza binafsi mimi mwenyewe ni yatima na ni mjane. Kwa hiyo mjane na yatima ni watu ambao wanafuatana. Kwa hiyo baada ya kuona mimi ni mjane na mudu kukaa sehemu kama hii na kuna mwingine mjane hajimudu, na kuna hao watoto yatima ambao wanahitaji kusaidiwa. Ni lazima jamii waangalie hawa watoto yatima. Sio kwamba kituo kikichukua basi tunasema kwamba hao watalelewa kwenye kituo, hapana, bado wanahitaji malezi yetu pia. Tunapowatembelea, tunapowafariji, na wao wanakuwa vyema, wanajua kwamba wapo kwenye jamii. Kwa hiyo hilo ndo lilitugusa likatufanya kwamba leo Disemba 9 na nikiwa naadhimisha pia wiki yangu ya kuzaliwa, niliona ni bora niwatembelee watoto hawa.
Okay, hongera pia kama hii wiki ni wiki yako kuzaliwa.
Wiki yangu ya kuzaliwa.
Hongera sana.
Asante sana.
Ndugu mpenzi mtazamaji, tumeanza kwa kuongea na mkurugenzi wa kituo hichi, lakini bado pia tunaendelea kuongea na wafanyakazi hapa. Kwa hiyo usitoke mbele ya simu yako au usitoke mbele ya kompyuta yako, endelea kufuatilia Benciko Creativity, na kama hujasubscribe usisahau kusubscribe kwa sababu bado kuna vitu vingi sana vitakujia hapa hapa Benciko Creativity. Asante sana kwa kuendelea kuwa nasi, lakini endelea kufuatilia uone tunapoendelea kuongea na baadhi ya wafanyakazi wengine wa hapa. Bado tupo na officials wengine wa Tehi Enterprises Limited, na ningependa pia wajitambulishe wenyewe majina yao na watatuambia wanafanya nini katika kampuni ya uchongaji au uchongaji wa vyuma. Karibu sana. Unaitwa nani kaka?
Kwa majina anaitwa Steven William Hiza, ni mkurugenzi mtendaji wa Tehi Enterprises Limited.
Dada hapo.
Kwa majina naitwa Betty Didier Malula, ni General Administrator wa Tehi Enterprises Limited.
Hivi ilikuwaje mkafikiria ili Kitendo kizuri ambacho mnaenda kufanya leo cha ku give out kwa jamii, yaani mnarudisha kama shukrani kwa jamii. Ilikuwaje ili wazo lilitokea wapi?
Wazo ilikuwa ni katika kuelekea kuadhimisha miaka 61 ya uhuru wa nchi yetu. Tukiwa TEI kama TEI Enterprises Limited, sisi kama taasisi tuliona ni vyema kuiunga mkono jamii inayotuzunguka na kuimulika kutokana na changamoto zilizokuwa nazo, na vile vile kuiunga mkono serikali yetu pendwa ya Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba juhudi inazozifanya na changamoto inavyozitatua sisi tunaiunga mkono, na vile vile kuonyesha jamii kwamba tunapaswa kuwaangalia wale wanaotuzunguka na vile vile kushikamana nao, na kama desturi ya kila Mtanzania wetu, umoja, upendo na amani ni lugha yetu na utamaduni wetu.
Mlipata changamoto gani kwenye kuhamasisha watu mpaka watu wakawiwa kufanya kitu kama hichi?
Changamoto tulizozipitia ni kwanza watu kuelewa nini tunataka kufanya, kwa sababu mtu ukimwambia taasisi inaenda kutoa kwa jamii, obviously anaweza kufikiria kwamba sisi tunaweza kufund kila kitu, lakini kushawishi watu na wao kushiriki, kuwaelewesha kwanza nini kinatakiwa kwenda kutendeka na impact yake ni nini. Kwa hiyo changamoto zilikuwepo kwa uchache, lakini Mungu atusaidia tumeweza kuovercome kila kitu.
Asanteni sana na nahisi tutaenjoy sana tutakapoenda huko.
Bila shaka, karibuni.
Asante sana. Mpenzi mtazamaji wa Beniko Creativity, bado tunaendelea kupiga story na baadhi ya wafanyakazi wa hapa TEI Enterprises Limited, na ningependa kwanza kuanza na kaka yetu hapa, naona yupo kwenye mtambo wake hapa, atuelezee kwanza nini anachokifanya katika kampuni ya TEI Enterprises Limited na hii mashine kwanza, kwa sababu wengi hatuelewi ipoje ipoje, anaweza akatuelezea pia. Kaka, habari ya saizi?
Salama kwema kama.
Kwema kabisa. Hebu naomba ujitambulishe.
Kwa majina naitwa Daudi Yordani Nguruwe. Mimi ni specialist ambaye ni machine operator and maintenance. Hii ni lathe machine ambayo inadili na masuala ya kuchonga vitu vya cylindrical form. Sawa? Kwenye hii mashine inafanya vitu inafanya operation tofauti tofauti ambazo zikiwemo kuna taper turn operation, kuna sliding operation na zinginezo.
Asante sana Mr.
Haina shida.
Mpenzi mtazamaji, bado tunaendelea kuhojiana na baadhi ya mafundi hapa. Kuna kaka yetu mwingine hapa yupo hapa, naomba naye ajitambulishe kwa Beniko Creativity. Unaitwa nani kaka?
Kwa jina naitwa John Clement,
John Clement. Katika kampuni ya TEI Enterprises Limited wewe ni nani hapa?
mimi specialist
Specialist wa nini?
wa mashine ya kuchonga.
Mashine ya kuchonga. Hii ni mashine ya kuchonga vyuma.
Hii ni mashine ya kuchonga vyuma, vipuli vya aina vyote. Ukitaka kuchonga tredi, gia, puli na bushi za skaveta unachonga kwa mashine hii hapa.
Aha. Hii mashine inaitwaje yani?
Lathe machine.
Race machine. Bado tunaendelea, tupo na mafundi bado ambao tunapiga nao. Kuna wengine ambao wapo kazini hapa. Naomba kidogo niwasumbue kwanza kidogo. Kaka, habari ya saizi?
Salama.
Ningependa kidogo ujitambulishe kwa Beniko Creativity pale.
Kwa jina naitwa Hamisi Ramadhani Alfani.
Wewe ni nani katika kampuni ya TEI Enterprises Limited?
Mimi ni kama engineer au ni fundi.
Wewe ni engineer. Hii mashine ni mashine ya nini na inahusika na vitu gani?
Hii mashine yani inahusika kuchonga kila kitu kama hii, kwa mfano kama hii hapa kazi yangu nimefunga, tunachonga tredi. Kwa mfano kama hapa nimejaza, tunachonga tredi ya pichi hii.
Aha. Nimeona kitu umekishika hapo, hiki ni shake kionaga somewhere. Hii ni nini kwanza?
Hii ni veni ya kalipa.
Vernier caliper. Kuna watu ambao wamekionaga hiki form 2 huko wameishia kukiona, lakini kumbe vinatumika hadi makazini. Kumeona sasa? Hii ni vernier caliper ambayo inatumika pia kwenye kuchonga vyuma hapa. Asante sana kaka.
Sawa, shukrani.
Mr. unaitwa nani?
Naitwa Joseph Venance Mresa.
Joseph Venance.
Yeah.
Wewe ni nani katika kampuni hii na unahusika na nini?
Mimi nahusika na mambo ya welding pamoja na kuchonga pia.
Welding maana yake ni kuchomelea chomelea sana.
Nachomelea sana, nachonga pia sana. Yaani nahusika na kazi zote za maintenance, kila kitu.
Kwa hiyo unamwambia mtazamaji wa Beniko Creativity kwamba akileta kazi yake hapa unahakikisha kwamba kazi yake inatoka vizuri.
Ni uhakika hatujawahi kufeli.
Kwa mtazamaji unaambiwa kwamba ukileta kazi yako hapa ni uhakika, hawajawahi kufeli. Asante sana kwa kuendelea kuwa na sisi Benkiko Creativity, na usisahau kusubscribe kwenye channel yetu ya Beniko Creativity. Endelea kuwa na sisi kuanzia mwanzo hadi mwisho. Tutakupeleka pia sehemu ambayo tunaenda kufanya charity ya siku hii ya leo ya tarehe 9 Disemba, na utafurahia kuwa na sisi.
Mpenzi mtazamaji wa Benciko Creativity, kama tulivyokuambia tunakuja kwenye kituo cha kinacholelea watoto yatima, na hapa tupo na mkuu wa shirika wa kituo hichi. Tutamhoji maswali machache ambayo atatuelezea kuhusu kituo hichi na pia watoto ambao anawalea hapa. Sister, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Sister, naomba ujitambulishe na pia ukitambulishe kituo hiki cha watoto yatima.
Mimi kwa majina naitwa Sister Christina, baba yangu anaitwa Christopher. Kituo chetu kinaitwa Mama wa Huruma. Mimi ndiye kiongozi wa kituo hiki, ila tuko masista watatu tunaosimamia hiki kituo, lakini wengine wawili leo hawapo, wamepata dharura. Kituo chetu kina watoto 62 na tulianza 2009.
Sasa sister, umepokeaje ugeni wa leo ambao wamekuja kutembelea leo hapa wa Tehi Enterprise Company?
Wageni wa leo nimewapokea vizuri, ninawashukuru na nawaombea Mungu awabariki, awaongezee pale walipotoa kile walichotuletea.
Kuna changamoto gani ambazo unapitia katika kituo hiki cha watoto yatima?
Changamoto zetu tulizonazo, ili eneo tunaloishi tulianza kuishi 2008 mwishoni. Kuna mzee alitukabidhi hii eneo, alisema mkae bure, majengo tumejenga sisi. Sasa mwaka jana mwezi wa 11 alitupigia simu kwamba amefikisha miaka 100 ya kuzaliwa huyo mzee. Akasema Mungu hawezi sijui kama Mungu ataniongezea miaka mingine ya kuishi. Naomba mnipe milioni 35 mchukue hilo eneo liwe la kwenu jumla. Kama mtaweza muuze na majengo yenu, lakini mimi mnipe hiyo 35. Lakini tunamshukuru Mungu mpaka tulipofikia sasa hivi, watu tulipowajulisha Krismasi na mwaka mpya mwaka uliopita walituchangia. Sasa hivi amebaki anatudai milioni 13. Alafu changamoto nyingine, tuna kisima cha maji ya kutoka chini. Sasa pampu imekatika, watoto sasa hivi hawana maji, hatuna maji ya kuoga, tunahangaika. Kwa hiyo na yenyewe tunaomba mchango, mashine ya kupampu maji tunapaswa tuipate kwa 400,000.
Kwa hiyo unawaambiaje watazamaji ambao wanakuangalia kwa sasa hivi, wanaweza kusaidia kwa njia gani?
Watusaidie kwa kutuchangia tuweze kununua pampu ya kupampu maji tena, na ikiwezekana watuchangie na tenki lingine la kuongezea kupampu maji yakawa mengi, kwa sababu tuna tenki moja la hili la 5,000.
Unaweza ukawasaidia watazamaji, wanaweza kukuchangiaje labda kwa kutumia kwa simu, wanaweza, kuna namba ya kutuma kwa simu au wanawezaje kuchangia?
Wanaweza wakanitumia kwa simu 07 88 12 45 53.
Sisi asante sana na hongera sana kwa kazi ambayo unaifanya.
Tunashukuru sana, Mungu awabariki.
Mpenzi mtazamaji wa Benciko Creativity, na hapa tupo na baadhi ya watoto ambao wanalelewa katika kituo hiki cha Mama wa Huruma, na ningependa kuwauliza pia, kwanza wanaweza kujitambulisha majina yao. Kwanza watoto, mjambo? Haya, nataka mjitambulishe kwanza majina yenu, alafu baadaye nitauliza maswali machache. Wewe unaitwa nani?
Moses.
Unaitwa Moses?
Yes.
Wewe unaitwa nani?
Salma.
Na wewe hapo?
Irene.
Wewe hapo?
Eligius.
Wewe?
Festo.
Wewe?
Monica. Marieta. Brian. Alex.
Wewe?
Ali. Anna.
David. Frank.
Justinian.
Na wewe ni hapa?
Mimi naitwa Dennis.
Okay. Mpenzi mtazamaji, umesikia majina yao. Sasa nataka niulize, hivi kwenye hiki kituo mnaishi, mpo watoto kama wangapi? Nani anajua? Mpo watoto kama wangapi? Tupo wangapi? 60 na ngapi? 64. Mpo watoto 64. Na mnasoma shule gani nyie?
Sauke.
Kisauke? Wote mnasoma shule moja? Wengine wanasoma wapi?
Sungu.
Sasa nataka mnaona pale kuna watu wanawaangalia. Sasa nataka muambie mnapata changamoto gani kwenye hiki kituo. Nani anajua kuna changamoto gani hapa? Nyosha kidogo ni sema wewe hapo changamoto gani ipo?
Ya maji.
Maji, hamna maji kabisa.
Ndio.
Na changamoto nyingine ambayo ipo hapa ni ipi?
Ujenzi.
Ujenzi. Ujenzi wa nini?
Wa nyumba.
Wehe.
Nguo za shule.
Nguo za shule mwingine?
Mashine ya kunyolea nywele.
Madaftari ya shule.
Mmejisikiaje kwa ugeni ambao mmetembelewa leo? Mmetembelewa na kampuni ya Tehi Enterprises. Mmejisikiaje mlivyowaona wamewatembelea hapa?
Tumejisikia vizuri.
Mmefurahi sana?
Ndio.
Naomba kwanza mwapigie makofi kama mmefurahi. Mna nyimbo yote mnaweza mkawaimbia wageni wenu leo? Hebu imbeni nyimbo moja niwasikie.
Wageni wetu ni ua la kitenge. Wageni wetu ni ua la kitenge. Lachukua.
Mmeimba vizuri, naomba mjipigie makofi kwanza. Mmeimba vizuri wote, mjipigieni makofi. Mnawaambiaje watu ambao wanawaangalia wakija kuwatembelea mtafurahi au hamtafurahi?
Tunafurahi.
Kwa hiyo mnawakaribisha wote waje kuwatembelea.
Ndio.
Hebu wakaribisheni wawasikie pale.
Karibuni wageni wetu kituo cha Mama Huruma.
Rudieni tena.
Karibuni wageni wetu kwenye kituo cha Mama Huruma.
Haya, umewasikia. Sasa mpenzi mtazamaji wa Benchiko Creativity, unakaribishwa sana katika kituo hiki cha Mama wa Huruma ni Tegeta, na mambo mengi sana utakuja kuyapata hapa. Watoto wamechangamka sana na wanawahitaji nyie ambao mnaweza mkawasaidia. Mpaka wakati mwingine tena, asanteni sana kwa kuwa pamoja na sisi. Usisahau kusubscribe Benchiko Creativity na uendelee kutufuatilia katika vipindi vyetu ambavyo vinaendelea. Asante sana, Mungu akubariki.